Sidhani watu wanaelewa mfumo wetu wa chakula uko karibu kubadilika. Na yote haya ni shukrani kwa ufugaji sahihi na nyama ya kilimo. Fikiria kuzalisha nyama bila kuumiza wanyama, kuzalisha maziwa bila ng'ombe hata mmoja, na mayai bila kuku wa kizazi. Ufugaji sahihi na nyama ya kilimo vina revolutioni uzalishaji wa chakula. Ifikapo mwaka 2030, kuzalisha protini kutakuwa nafuu mara tano zaidi kuliko kutumia na kuumiza wanyama. Hiyo ni kama kubadilisha chakula kuwa programu kwenye kiwango cha molekuli. Itakuwa ladha nzuri yenye virutubisho vingi. Mabadiliko haya yanaweza kuachilia asilimia 80 ya ardhi tunayotumia kwa kilimo. Fikiria kurejesha pori eneo kubwa kama Marekani, Uchina na Australia pamoja. Kuhusu mazingira, tunazungumzia kupunguza gesi chafu 75 asilimia, matumizi maji 70 asilimia mwaka 2035. Na hakuna mbolea inayochafua njia za maji. Lakini si kuhusu sayari tu. Chakula salama na nafuu zaidi kwa kila mtu kiko karibu, kikiondoa umaskini wa chakula na njaa. Bonyeza kitufe cha kujiandikisha na AI Babu atakufahamisha kila wakati.